Mimi tu official result nikamtajia. Nilipomtajia akaniambia what next? Nikamwambia what next, kwanza watu wa pembeni wa kwetu wakapumzike. Lakini wewe una jukumu moja. Jukumu pekee nilomkumbusha, tuliahidi dunia kwamba ukishinda Lissu atakumbatia na Lissu akishinda na wewe utamkumbatia, tusiondoke bila tukio hilo. Akauliza sasa itakuwa muda gani? Sasa uko nje matokeo yametajwa kwamba nafasi ya wenyekiti, makamu bara hazina shida, lakini nafasi ya makamu Zanzibar inarudiwa. Sasa mwenyekiti anasema kwa kuwa hapa hatuna tena ratiba na mimi nahitaji kwenda kupumzika na familia inampigia, je, itachukua muda gani kufanya hilo tukio la kumpongeza Mheshimiwa Lissu? Ikaonekana uchaguzi ukirudiwa wa Zanzibar inaweza kuchukua kama saa 5 au 6 kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 saa 7. Sasa tunafanyeje? Mimi natamani tukio litokee, tupate hiyo picha ya kwamba chama kiko fresh, tusije tukaondoka tukaambia tumekimbia na tumekasirika. Kwa hiyo tukaanza kufanya reconciliation ndogo, lakini Mungu mkubwa akaja makamu mwenyekiti wa Zanzibar. Yeye akasema pamoja na matokeo yanarudiwa, lakini anajua akirudia inawezekana asishinde kwa sababu upande mwingine wanaonekana kura zao nyingi zaidi kwenye matokeo ya mengine. Mimi nikamshauri kama ni hivyo basi mtaarifu katibu mkuu umejiondoa, tukiamini kujiondoa kwake kutarahisisha mchakato wa kurudi kuja kushukuru. Ni kweli yule bwana muungwana akajiondoa akasema hivyo. Tukamtafuta katibu mkuu tukamwambia bwana hana mpango wa kurudi, lakini bado Mheshimiwa Mnyika akasema kwa minajili msajili yuko ndani ukumbini, tusishie tu kusema kwamba huyu amejiondoa huyu mshindi, tufanye mchakato wa kiuchaguzi. Sijui kama mnakumbuka mlikuwa mle ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mnyika akatulazimisha tushike karatasi tupige kura ya ndio, na Mheshimiwa Mnyika na Mheshimiwa Salum Mwalimu wakatusomea majina kwa haraka sana ya wajumbe wote, ili kila mtu atimize hilo jambo la kikatiba la kwenda kupiga kura yake mle ndani, ili isionekane tumegushi ushindi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo lilikuwa kama la saa moja, pakiwa bado mapema, mwenyekiti bado tuko ukumbini, tukatoka, mwenyekiti akaenda akashukuru. Lakini kabla ya kushukuru kuna jambo lilitokea la kihistoria ambalo mimi nilikuwa mle ndani nililiona. Tukiwa VIP, yani niko na mwenyekiti matokeo rasmi VIP, pale kuna ukumbi nyuma, kuna kama seble, alafu kuna chumba cha ndani. Sasa timu iliyoshinda, yani sisi hawajui tuko wapi. Kwa timu iliyoshinda ilikuja sebleni, lakini sisi tuko VIP ndani room kama chumbani. Mimi nikawa nasikia kama pembeni huko sauti kama ya Heche, sauti kama ya Lissu. Wanapongezana, lakini sisi tuko chumbani. Sasa sisi tushajua tumeshindwa na wenzetu washajua wameshinda. Hawakuwa wengi, walikuwa kama 8 9 wako pale VIP sebleni. Mimi nikamwambia mwenyekiti na sensi kama kuna watu wanaongea hapo nje ya mlango wetu ambao ni sebleni VIP. Kwa mimi nikafungua ule mlango nikamkuta ni Mheshimiwa Lissu na wasaidizi wake wakina Jumbe na watu gani. Nikamwambia Mheshimiwa Lissu, Mheshimiwa Mbowe yuko ndani. Natamani mngesalimiana na kupongezana alafu tukubaliane kwa pamoja. Kwa hiyo wala Mheshimiwa Lissu hakuwa na hiana, akaja akaingia kwenye kile chumba na Mheshimiwa Mbowe alikuwemo, wakasalimiana wakakumbatiana. Na Mheshimiwa Lissu alisema neno moja tu, mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wangu wa maisha pamoja na mambo mengine yote. Na akasema mimi leo sio mshindi, wewe ndio umefanya demokrasia ionekane imeshinda. Na neno la pili kubwa alilomwambia, alimwambia demokrasia itakukumbuka. Unaweza ukafikiri jambo dogo la leo, lakini mpaka utakapokufa vizazi na vizazi vitakukumbuka kwa demokrasia ulioifanya leo. Basi wengine mle wakabidi watupishe, wakati naye Mheshimiwa Lissu akatuuliza what next? Nikamwambia mheshimiwa, hapa tuna tukio dogo tu la Mheshimiwa Mbowe kule, pakisha katibu mkuu akishamaliza tukio lake la uchaguzi, Mheshimiwa Mbowe lazima arudi ukumbini aongee. Na kabla ya mambo yote tulivyokuwa tunaongea kwamba ataenda atampongeza, akisema hilo kwangu sio shida. Kwa hiyo by the time tunaongea tu Mheshimiwa Mbowe asha tweet kukubali matokeo na kumpongeza Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo tukasema hiyo awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili ni kwenda ukumbini mbele ya wajumbe kumaliza ile tukio. Nadhani tuliliona lote kwa kufanikisha. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa ni vijana wa Mheshimiwa Mbowe tunajua dhamira yake, roho yake, Akili zake dhidi ya chama hiki, fikra zake dhidi ya chama hiki, mazingira yoyote mabaya, mimi narudia tena, mazingira yoyote mabaya ya kujeruhi, kuiua Chadema tulikuwa nayo Januari. Pande zote mbili tulivuka mtihani ule na tukakubaliana kwamba chama kwanza kuliko mambo mengine ya kwetu binafsi. Na Mheshimiwa Mbowe alituambia pale ukumbini kwamba pamoja na mambo yote, najua uchaguzi kuna watu wamejeruhiwa. Na hilo bahati mbaya sana wapotoshaji wanafikiri Mheshimiwa Mbowe anajizungumzia yeye. Hapana. Mheshimiwa Mbowe anazungumzia hata hawa watu wetu walikuwa watupigia kampeni. Kuna watu wamewajeruhi waombe radhi, na kuna watu upande wa pili pia nao walikuwa wanapiga kampeni. Kuna watu wamewajeruhi waombe radhi. Kama mtu amemsingizia mtu kwamba wewe umefanya jambo fulani, uchaguzi umeisha, apate uungwana wa kusema jamani, hili kwa uchaguzi tu, mimi neno hili nilitamka, kwa sababu rekodi zile za kwenye kampeni zipo. Kuna baadhi ya watu wengine ni vijana waliambiwa wanatoa rushwa, kwa hiyo wasafishwe bwana, jamani, kwa uchaguzi sikuona anatoa rushwa, ilibidi tu nimuwai. Huo uungwana huo ufanyike pande zote mbili, kwa maana ile truth and reconciliation. Kwa hiyo mheshimiwa alivyosema hivyo, chama pamoja na mambo yote, uongozi mpya unaingia ufanye jambo hilo. Hakumaanisha yeye aombwe radhi, alimaanisha pande zote mbili pale walipomkanyaga mwenzie, kila mtu aombe radhi kiungwana, na kila mtu aliyetoa tuhuma dhidi ya mwenzie aseme tuhuma hii haikuwa ya kweli, nilisema kwa sababu ya nini? Uchaguzi, kwa pande zote mbili. Sasa nimelizungumza kwa sababu gani? Najenga foundation ili tujue mtu anayelalamika leo ameanzia kulalamika jambo gani na ni kwa sababu gani. Hatua ya kwanza chama hiki ni Mheshimiwa Lissu kutuita kwenye kikao cha retreat. Retreat kwa Kiswahili ni kikao cha kuchanana makavu. Mnajifungia pale, panakuwa hamna itifaki ya mwenyekiti wala ni wote mnakaa kule. Anayewaendesha mnakuwa ni mgeni, aidha mnamuita padri, shehe au askofu, au mna mtu mnamjua anawaita nyinyi pamoja wote. Mnaambiana madonda yenu, huyu alinifanyia hivi, huyu alinifanyia hivi, ili kuponyeshana. Tulifanya Bagamoyo kikao cha namna hiyo. Nakumbuka kilikuwa cha emotion sana. Na baadhi mpaka wajumbe wengine walishindwa katika kujieleza, walishindwa kujieleza wakawa wanalia kutokana na kila mtu maumivu alikuwa anapitia dhidi ya mwenzie. Sasa kikao kile cha retreat mimi nilikuwepo. Moja ya mazungumzo mengi baada ya kujulikana mengi ambayo tumepitia kama chama ilikuwa ni kwamba hatuwezi kumaliza kumbe mambo haya kwa jinsi tulivyoumizana kwa siku moja au siku mbili. Patahitaji, mwenyekiti Lissu anahitimisha anasema hii itahitaji muda, lakini vile vile patahitaji na timu zingine za kutusaidia kutibu. Chama kiliunda kamati ya wazee ipo, ambayo kamati ile ilikuwa inaenda, yani mpaka leo tunavyoongea kuna kamati inashuka na mambo yaliyotokea Januari na Desemba ili asijitokeze na ili kuhakikisha mambo tofauti ndogo ndogo zinafanyaje, zinaisha. Ilikuwa ni zao la kile kikao cha kuambiana ukweli cha Bagamoyo cha kujifungia ndani ili chama kikitoka kiwe ni chama kimoja. Na hatua ya pili ni Mheshimiwa Lissu mwenyewe kumfuata mtu mmoja mmoja na kuongea naye kwa confidence kwamba jamani, hiki chama bila nyinyi sio chama, mimi ni mwenyekiti lakini nyinyi wajumbe wa kamati kuu na wahitaji. Kwa mjumbe mmoja mmoja, kila mtu na wakati wake. Hata mimi niliitwa nikaongea naye. Nadhani baadaye kuna picha zilipigwa, tuko sehemu na yeye tukiwa Bagamoyo tunaongea. Alikuwa akikaa hivi faraga, anakuita njoo, anakuuliza unawaza nini, unategemea nini, sehemu gani unahisi ni shida, unamwambia. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba with time kuna mambo mengine yatatibiwa. Na ndio maana narudia tena kusema kuna kamati ya wazee ambao najua ishamuhoji mheshimiwa mwenyekiti kabla hajapata kesi yake hii, lakini vile vile najua kuna kamati ambao ishaenda kumhoji mheshimiwa Mbowe, hiyo ya wazee, ambao lengo lao moja tu ni kwamba bwana, hakuna kitu ambacho hamwezi kusameheana pande zote mbili, kila pande kama kuna tatizo iseme, na tatizo hili siku ya mwisho mbaki na chama kimoja. Kwa hiyo ni muhimu kuonesha kwa stage ya kwanza ya uchaguzi wenyewe dhamira ya uchaguzi, matendo yetu kwenye uchaguzi jinsi yalivyotusolidify na kutufanya tuonekane nje tumeiva zaidi na kukomaa, lakini vile vile ni namna ya kutibu hata hayo watu wanaita ni matatizo.